أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kwanza kabisa sura ambayo imesomwa inaitwa Suratul Alaq, na sura imeshuka Makka. Kwa tarikh ni sura ambayo aya zake tano za mwanzo ndio aya za kwanza kushuka katika Quran. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Mara ya kwanza tunajua kabisa katika tarikh aliambiwa iqra, akasema ma ana biqari, mimi siye msomaji. Lakini akaambiwa tena mara ya pili iqra, akarudia hivyo hivyo. Hapa hakuambiwa asome kitu gani, aliambiwa iqra, soma. Baadaye ndipo akaambiwa bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma, hakika Mola wako ni mkarimu, ni zaidi ya mkarimu. Hivyo basi hapa inamaanisha kwamba alipoambiwa asome Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa asome kitu gani, aliambiwa soma fani ya aina yoyote, lakini bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako, ikimaanisha kwamba vitu vyote tunavyovisoma basi iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe kwa mlengo kwamba sisi tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tunasoma, sio kwa lengo la aina nyingine yoyote. Akamuelezea ni kwa namna gani mwanadamu ameumbwa. Khalaqa al-insan min alaq, amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, ambaye amefundisha kwa kalamu, kwa msaada wa kalamu. Mpaka sasa tunatumia kalamu katika kujifundishia. Hii sio kwamba tumebuni sisi wenyewe kwa akili zetu, bali huu ni msingi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sote tujifunze kwa kutumia maandishi, tujifunze kwa Kuweza kuvidhibiti vitu katika maandishi. Allama al-insan ma lam ya'lam. Tutaishia hapa katika aya ya 5 aliposema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu yale ambayo alikuwa hayafahamu, ikimaanisha kwamba sisi sote hatufahamu kitu isipokuwa tukijifunza ndipo tutakapojua. Tukija kurifaa katika sura An-Nahl, Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amewatoa katika matumbo ya mama zenu ilhali hamkuwa ni watu wenye kufahamu jambo la aina yoyote. Kwa hiyo mafunzo ya Suratul Alaq yapo mengi, lakini kwa aya hizi 5 inamaanisha ya kwamba elimu ndiyo chanzo cha sisi kuweza kuongoza sehemu yoyote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandaliwa ili aweze kuongoza umma mzima, lakini cha kwanza aliambiwa iqra, soma. Hivyo basi nisizungumze sana, lakini nadhani tumewafahamu mafunzo ambayo yanapatikana katika Suratul Alaq. Hivyo tujitahidi katika kujipamba na mafunzo hayo. Assalamu alaikum.